Nizungumze jambo lingine, nimwambie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye nimesema hapa kwamba yeye anazaa kama tunavyozaa sisi wanawake. Ninyi mnajua mtoto hata akikosea utamani apigwe na mtu mwingine, unatamani upige mwenyewe. Unahisi akipigwa na mtu mwingine kama atampiga vibaya hivi. Tumwambie Mheshimiwa Suluhu Hassan kwamba hawa watu waliowaweka kusimamia mambo ya ulinzi na usalama katika nchi hii wameshindwa kazi, atengue nyadhifa zao, aweke watu wengine ili sisi Watanzania tuamini kama yeye hahusiki kabisa na kila kinachoendelea katika nchi hii. Na niwaambie wanawake, nimalizie kwa kusema sisi wanawake Mungu ametupa namna nyingine ya kuzungumza naye katika ulimwengu wa roho. Vita hii tutaipiga mwilini na tutaipiga rohoni. Wanawake wanaojua kuomboleza wasimame, wamlilie Mungu, wamwambie Mungu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tumwambie Mungu kama Samia hahusiki na mauaji yanayoendelea katika nchi hii, kama hahusiki, tumwombe Mungu ampe maarifa, ampe hekima, amsaidie nchi hii iweze kupona. Lakini tumwambie Mungu jambo la pili, kama Samia anahusika kwa namna yoyote kuumiza matumbo ya wanawake wa Kitanzania, kama anahusika, Mungu ashughulike naye. Mungu ashughulike naye. Mungu wa mbinguni anayetenda haki ashughulike na yeye, ashughulike naye. Asanteni sana.